Bashiru. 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 Bashiru.
Naam. Vipi? Mbona upo hai hai kama mkimbiza mwenge wa uhuru? Tuliza pressure kwanza. Kulikoni? Sikuelewi.
Bashiru, tumemkuta mke wako amelala kama amekufa.
Mke wangu?
Mke wako Na cha kushangaza, anaamka anasema huyu hapa, anakimbia.
Wapi? Mke wangu?
Mke wako.
Wewe uko sawa lakini? Sikuelewi. Mke wangu si yupo jikoni anapika?
Yupo jikoni.
Sasa
ukweli kabisa.
Nimkuitie? Mke wangu. Mke wangu.
Abeme wangu.
Njoo kwanza. Sasa hebu tuone huyo naye kuja kuniambia eti mke wangu, sijui nina mke mwingine
Mke wako kabisa.
Abeme wangu. Kumbe kuna mgeni. Jirani karibu.
Huyu hapa nani?
Basi tumekuta umelala kama vile umekufa kabisa.
Ila watu wengine wana.
Mimi kama vile nimekufa.
Wewe hapa Wewe hapa.
Mimi nimelala kama nimekufa.
Bashiru, mimi sijachanganyikiwa.
Hamna, wewe upo sawa. Wewe upo sawa kabisa.
Na anaamka ta kushangaza. Anasema huyu hapa na anakimbia.
Wewe jirani unachanganyikiwa?
Ila wewe.
Mbona sikuelewi?
Wewe hapo Bashiru. Shahidi mke wangu ndio kaja nyumbani kaniita mimi hapa na nikaja nikamshuhudia kwa macho yangu maaya mawili.
Sawa, huyu hapa nani? Au nina mke mwingine huko nje?
Bashiru, amini usiamini, hapa kuna jambo.
Ah, hamna nani. Mke wangu, huyu achana naye bana, huenda kwa sasa yupo sawa.
Bashiru, uamini usiamini, hapa kuna jambo.
Mke wangu, Achana.
Hapa kuna jambo kabisa.
Haya, hamna shida bana.
Amekufa.
Haya, hamna shida jirani, ondoka bana. Haya sawa.
Bashiru.
Mke wangu. Bana, haina shida.
Mbona sielewi?
Endelea na kazi yako, mimi nipo ndani.
Basi sawa mume wangu, nipo jikoni.
Sawa, na mimi nipo ndani.
Shamim! Shamim! Nataka nikuagize. Najua hii kazi utaifanya vizuri. Nataka uende kule kwa Bashiru, umnengeneshe, umnengeneshe na uchukue nywele yake uweke kwenye kachupa aka uniletee. Na kuaminia binti yangu. Naomba unifanyie kazi yangu vizuri sana. Chukua kachupa. Haya, nyanyuka. Natumaini atafanya vizuri huyo binti. Namwamini sana. Nanengeneka.
Maharage ya msimu huu inaonekana yamestawi vizuri.
Ndio faida ya kulima hiyo.
Tulichokuwa tumepanga inawezekana kikafaulu kweli.
Ya, Mungu ni mwema.
Alafu nikija kuona mahindi ya kule bondeni. Kweli. Mungu ashukuriwe.
Yaani nilipanda mwanzo au ya
Yale ya mwanzoni, yale ya mwanzoni.
Alafu nina muda nimeenda kule, kweli amependeza.
Yaani sana, nilikuwepo juzi.
Nataka yaone.
Mke wangu. Unasikia sauti? Hujasikia sauti hiyo ya kicheko? Yaani sauti kali kali zimetokea sijui. Imetokea. Mke wangu. Sinasikia hizo sauti. Mke wangu.
Abema.
Lakini pia sauti inatokea wapi?
Sielewi. Mume wangu sielewi.
Imekata. Lakini
Nini kinaendelea?
mke wangu, sielewi kuna nini? Haya mambo haya.
Hata mimi mwenyewe nashangaa.
Mke wangu. Ila hii sauti inanishangaza.
Hata mimi mwenyewe nimeshangaa hivyo hivyo kama wewe. Sielewi. Sielewi kabisa mume wangu, sielewi.
Tulia. Lakini mbona mke wangu,
Mume wangu.
tuachane haya mambo. Mungu ndo anajua
Ila inashangaza.
Unakumbuka yule kijana aliyekuja hapa anakimbia? Yaani sielewi kabisa.
Kwani ni kitu gani hichi ambacho unakihisi labda mume wangu?
Mke wangu, niachie Mungu, maana Mungu ndo anajua kila kitu.
Ni kweli, cha msingi tuombe. Hayo mengine yote, yani kila kitu ni kumwachia Mungu, hatuna namna.
Hilo ni kweli.
Najua umenengeneka tu. Ona kwa raha zako.
Ndio mkuu.
Umenengeneka vizuri.
Ndio.
Kazi yangu umefanikisha.
Mkuu, kazi yako nimeifanya vizuri.
Ona. Umenengeneka tu. Ona, najua kunengeneka tu. Vita ni vita mura. Naomba dawa yangu sasa. Naomba shilingi tu. Asante sana binti yangu. Ndio maana nakuamini kila siku. Yaani kila saa nakuamini sana. Ona, naomba unyanyuke na uende. Nitakuita siku nyingine. Aya, yayuka sio? Yayuka, nenda. Sasa naenda kumnengenesha huyo kijana, atakiona cha mtema kuni. Ona, nanyanyuka na naenda. Nitamfanyia vita ni vita mura. Ona. Mkuu. Mkuu. Mkuu, kazi ulionituma nimeshaikamilisha. Naomba na mimi unifanyie kazi yangu.
Usijali kijana, kazi imekwisha.
Sio mapo ukija.
Ila unajua nini mke wangu?
Niambie.
Nina wazo.
Wazo gani?
Nilikuwa nafikiria pale tutakapovuna yale mazao, yale maharage, mahindi, Mungu akitujalia tukapata hela ambayo ni ndefu kidogo, na sehemu mtu anauza ka sehemu kadogo tu, nahisi ningekanunua. Au unaonaje?
Wazo zuri mume wangu. Yaani umewaza vizuri. Mimi sina neno na siwezi nikakupinga. Cha msingi tuombe.
Hilo ni kweli, maana kumbuka, japo sasa hivi hatujajaliwa kupata mtoto, lakini baadaye tutakuja kuzaa, na elimu ya sasa hivi ndio hivyo, mtu unakuta amesoma lakini hana ajira, na penyewe huwezi kujua kwamba mtoto atafaulu